Within 2 years and that 150.
Hii lakini ni poa sana, mtu anaweza tumia hata saa ingine.
Lakini kwa saizi hatuja assess kuona ya kwamba kuna cholera ama kuna yale magonjwa ambayo yametokea, lakini tuko na hofu ya kwamba definitely na hii mafuriko yataleta hayo magonjwa. Labda nikiongezea pia, jana tulipoteza watu wawili. Tulipoteza kijana mwaka 22, tulipoteza pia mama ya mwaka 29. So kwa hivyo mpaka saizi tuko na 2 deaths, na pia kuna watu wamepoteza manyumba, kuna mifugo, ng'ombe, mbuzi ambaye zimekuwa washed away na hii maji. So kwa hivyo kumekuwa na distractions ambayo maji imeleta kutoka town, Isiolo town, lakini sana sana ni mvua ya kutoka Meru County, kutoka Nyambene inakuwa flooded, ikipita Gambela yote inaelekea mpaka Ngaremara.
Kijiji ambaye inaitwa Kambe Juu, ambaye huko ndo majanga ya maji ilianza mbele, tukahama upande hii ya Aregai. Sasa kuanzia leo tuko siku karibu 4 maji ikiwa imetuingilia. Sasa wakati tulikuwa ng'ambo ile, vitu yote iliharibika na maji, kila kitu. Huko maji inafika kwa babati, sio kwa dirija, kwa babati kabisa hivi. Sasa huko hata hakuna mahali unakaa, hata hakuna nini, tukaamua kuhama hiyo side nyingine. Sasa hata wakati watu wa Red Cross walikuja wakatuandika, sisi watu nusu tukaambiwa tuko kwa makompyuta, tumeandikwa sijui tumewekwa kwa system. Finye hiyo majina ilikuja, sisi wengine hatukukua, majina yetu haikukua ndani. Sasa kumaanisha hiyo matendo wetu walikuwa wanapata, sisi hatujapata. Hiyo vitu Red Cross walikuwa wanapeana, na sisi ndo tuliathirika kabisa. Sisi sasa tunakaa hata bila tenda, hata bila nini. Tukakuja sasa hiyo side hiyo, watu wakatuokoa, wakatupea tu manyumba ya kuishi. Sasa venye tena kuanzia juzi tena mvua ilianza kuongezeka, ndo maji tena ikaanza kuwa nyingi tena zaidi. Ndo tukaanza sasa kuanzia jana venye ilikula ile watu wawili hata jana, ndo tukaanza sasa kukuja tu usiku tulikuwa tunakesha na watoto juu ya lami. Hatujalala manyumbani kwa sababu maji ilikuwa inafika nyumba hapa, inafikia mtu hapa. Sasa kumaanisha tena hapo mahali tulikuwa hata ile vitu tulikuwa tunalalia nini yote iliharibika. Na tena tunaomba hata insurance, kuna ile insurance walikuwa wanaandika watu wa kwamba mambo wakiadhirika mambo ya mali nini. Sisi sasa hatuna mbuzi, hatuna nini, kila kitu yetu imebebwa na maji, makuku nini. Sisi sasa tuko maskini kabisa. Sasa hiyo watu wamekaa hata saa ile asubuhi kuna watoto watatu ambao walikuwa wanafanya hii mtihani ya KCSE. Ilikuwa ni shida mpaka ilibidi gari ya county commissioner na education ikakuja ikasimama, mpaka vijana ndo walishikana wakafuruta hiyo watoto na kamba karibu hata maji wachukue, ndo wakapelekwa kufanya mtihani. Sasa hata huko ile watu wamekaa huko, sio kwamba kuna mahali watapita wakuje upande hii, wamekosa mahali ya kupita wakifuga wakija upande hii. Na hata hapa Aregai tena huko chini kuna watu tena imefungia upande ile ya chini. Hakuna Ngaremara mahali ambaye maji haijaingia, kila mahali.
Wiki mzima mvua ikinyesha, maduka haina vitu, imeharibika sote. Sisi njaa tunaishi tu na watoto wetu kutembea, hata viatu hatuna sasa. Lakini kwa siku ya leo tunashukuru sana wa viongozi yetu ya kaunti amekuja kutuokoa sisi kwa siku ya leo. Hatuna vitu ya kulalia, hatuna mablanketi, hakuna chakula. Lakini kwa saa hizi tuko nao hapa kwa sasa. Ametusaidia, ametupea kitu ya kulalia kwa siku ya leo, lakini ya kesho hatujui, sababu watoto wetu hata hatuna viatu, hatuna mablanketi, hakuna kitu cha kufikia. Ndio tunasema serikali kuu, wale wanatangaza wanasema tumepea maserikali ya kaunti pesa na hawajapea, na sisi raia tunasema pengine wamepea, wanatutazama tu hivyo, lakini tumejua ya kwamba mwambie Gachagua ile anasema wamepea serikali ya kaunti pesa na hawajapea, mwambie kwa siku ya leo ateremshe pesa kwa serikali ya kaunti yote akuja atuokoe sisi.
Hivi sasa maji imetuadhiri tu, tuko hapa Ngaremara Primary kwa sababu kansela yetu ndiye ametusaidia kidogo. Tangu jana juzi maji imejaa kila mahali, hata imebeba watu wetu wawili, mama na kijana. Sasa hata tulikuwa tunaona kama tumesahaulika kabisa, lakini kwa bahati basi leo tumekumbukwa na serikali yetu ya kaunti, ndio wametuleta hapa Ngaremara Secondary, wametusaidia na vitu ya kulalia, blanketi na hata kitu ya kula, kwa sababu kila kitu iliharibiwa na maji.